Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari. Na hili ndilo linalojiri katika mkoa wa Kagera ambapo watu watano wamefariki dunia na wawili wakiwa ni mahututi na wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari katika mkoa wa Kagera. Na hii ni kutokana na ugonjwa ambao umeibuka tangu siku ya tarehe 16 ambapo serikali pamoja na madaktari wataalamu wapo katika uangalizi, wapo katika kutafuta aina ya ugonjwa huu pamoja na kutafuta namna ambayo wangeweza kuzuia ugonjwa huu kutoka katika kuenea kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Na baada ya madaktari katika mkoa wa Kagera kuchukua sampuli kutoka kwa waathirika wa ugonjwa huu, wameeleza kuwa ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaenea kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Na ugonjwa huu umetokea katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, katika kata ya Maruku na Kanyangereko, vijiji vya Burinda na Butayabega. Aidha, madaktari katika mkoa wa Kagera wameeleza kuwa baada ya kufanya uchunguzi kwa kina, wamebaini kwamba ugonjwa huu ulikuja kwa dalili zifuatazo, ikiwepo homa, kutokwa na damu sehemu mbalimbali za mwili, kutapika pamoja na kuharisha. Na ikiwa madaktari hawa wameweza kutoa ushauri kwa Watanzania, hasa hasa zaidi wakiwagusia watu walio katika mkoa wa Kagera, huku akiwaambia ya kuwa waendelee kuchukua tahadhari, kwani ugonjwa huo unaenea kwa namna ya mate, kwa namna ya majimaji ikiwepo mkojo, jasho pamoja na vitu vingine ambavyo vinaleta urahisi wa kuenea kwa ugonjwa huo. Na serikali imeweza kutoa tamko hili kwa wananchi ya kuwa endapo yeyote yule atakayeweza kubaini ugonjwa huu ndani ya mwili wake anapaswa kupiga namba 199 kwa ajili ya kupewa msaada kwa haraka zaidi ili kuweza kuepusha ugonjwa huo usienee kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine.
Like, share, and subscribe.